Good people, karibuni sana guys. We wale wanaume wenye wanatupanga watoto, it's your time now, it's your time guys. Sikizeni baba ya Vanny Brad na Miss Laura akiongea. Watu wenye wajui hao wasichana wawili, you know they are so so famous on TikTok. Vanny Brad anakuanga ameoleka na mzungu na huyo demu anakuanga yani amewekwa maisha mazuri, ako na gari, yani each and every anniversary huyo msichana ananunuliwanga gari na huyo mzungu wake. Alafu huo mzungu wake, huyo msichana anakaanga Kenya, but huyo mzungu wake I think each and every month ana fly out na anarudi. Huyo ni mtu lazima, ni mtu mwenye ako na pesa mingi. Hakuna mtu mwenye ataweza kuwa ati anachukua flight kukuja na kurudi like each and every month. Si rahisi, lazima huyo ni mtu mwenye ako na pesa. So babake, hey, for the first ameongea, for the first time ameongea. Sikizeni hapa.
Mimi ndio baba Keveni Brad. Mimi ni mtoto wangu, nahangaika na wao wanapeleka magari makubwa makubwa. Mama yake amekataa wasinisaidie. Mimi ni mgonjwa, nalala kwa kibanda mpaka saa hii, nalala kwa kibanda, nina njaa, sijakula waga sili, naomba tu 20 ya kuenda chooni. Mungu anisaidie.
It's the high time to cry. Guys, mnakumbuka hey, baba ya nani? Acheni kwanza sasa tuweke hiyo ya Laura kidogo, tutaiongelelea. Mnakumbuka msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amelelewa na mama yake, Mama Dangote ndio amemlea kutoka akiwa mdogo, ndio waliachana na bwanake. Diamond Platnumz amegrow akijua mamake ndio breadwinner, ndio baba na ndio mama. Na Diamond Platnumz aligain famous na akakuwa very, you know, guy, that guy is very very rich. He is rich. Vyenye babake aliona hivyo, hey, akaanza kukuja kwa mtandao kuomba pesa. But ile time Mama Dangote alikuanga na shida, huyu babake Diamond hakuna mahali hata wapi alikuanga anaonekana. And I'm so happy vyenye Diamond yani hajawahi mpatia attention. You know, for me I always say that is the best thing. Kama mtu hajawahi amezaa, hata kama mmekosana na mtu, huyo mtoto ujue mtoto ni innocent. Try your best usaidie mtoto. La si hivyo, usiwahi kuja kusema usaidiwe na huo mtoto mwenye hukusaidia. Kuzaa sio kazi. Kuzaa tafadhali sio kazi. Eh? Yaani ni kama venye unaweza panda mbegu pale uexpect imee na inini. Hakuna. Haiwezi, utaiweka hapo but sasa hata itanini itakuwa itamea sometimes ikuja ikue ikuliwe na caterpillars, ite mingine kuza hata hakuna mwagina mwagiliwa ifanye nini? Ikufe. Sasa huyu mzee ile time alipanda mbegu, akapanda mbegu ya Diamond Platnumz. Akamweka Mama Dangote mimba, akazaa. Akazaa famous in whole of East Africa. The famous famous bongo musician. Hata tuseme bongo. Huyu Diamond Platnumz nyimbo zake zinasikizwa mpaka huko ng'ambo. He's international. Alafu sasa saa zile Mama Dangote amepalilia Diamond, amemwekea borea, amemnyunyizia maji. Eh? Ndio sasa kimzee kinakuja hapa kinaona time Mama Dangote sasa ashaanza kuvuna, ashanunuliwa magari, ashanunuliwa nyumba, kimzee kinatokezea hapo. Kinaanza kusema I'm very sorry. Ulikuwa wapi? Ulikuwa nyinyi vijana wadogo wenye mnaweka wasichana mimba alafu mnaruka. Tafadhali kama unajua unataka kukula msichana ama kama unataka kudinya msichana, vaa condom. Vaa condom tafadhali. Cause utakuja kulia kama sasa huyu baba Miss Laura na Vanny Blood. Saizi ako hapa analia. Anasema tafadhalini, watoto wangu nisaidieni, nyinyi mko tu kule mko na magari makubwa.
Ile time mama Laula alikuwa pale anang'ang'ana na watoto akilia, maybe walikuwa wanaishi nyumba ya kukomboa, hawana hata mtu mwenye anaweza walipia, hawana chakula. Maybe akina Vanny Blood walikuwa hata wanaenda shule miguu tupu bila viatu, mashida zilikuwa zimewagonga. Huu mwanaume alikuwa tu kule ni maraya mkubwa, alikuwa maraya mkubwa, you never know. Ni rahisi ukisikia akisema ni mgonjwa, hawezi kuwa tini mgonjwa hivyo, ni kwenda huko kugawa kila mahali, kukulana kila mahali. Na yeye Mungu ni nani? Achani niwaambie. Unaona huo mtoto, ukizaa mtoto leo umtupe, just know kuna Mungu mbinguni, na nakwambia hiyo, kama hutamsaidia you will pay it. Lazima utalipa hapa hapa duniani. Kuna ile inasemanga utazaa mtoto utupe, lakini Mungu, ile mifuko yako ya kuweka pesa, utakuwa unatafuta pesa alafu unaweka pesa kwa mifuko yenye imetomboka. What do I mean? That means utakuwa unatafuta pesa, unang'ang'ana kabisa. Ukweli hizo pesa unapata na unaziweka kwa mkono, but ukienda tu kuziweka hivi kwa mfuko, mifuko imetomboka, hizo pesa zinakupotea, hata huwezi jua zimeenda wapi, na hutawahi kuwa na second thought usaidie watoto wako. Uliwaterekeza. Pesa zinakuenda tu hivyo. Unajua hizo pesa zinaendanga wapi? Mungu kuna njia yenye anatumianga. Inaenda sasa inasaidia hao watu. Ndio unaona watu kama akina Laula. Babake hakukuwa pale awasomeshe. Hakukuwa pale at least. Kama angekuwa pale, if he was there. If he was there. Nakwambia saizi angekuwa anakula na kijiko. Hai, saizi angekuwa mbele. Hata huo mzungu ana gift huyu msichana gari, magari kama hayo. Angekuwa sha gift babake. Mama akina hao wasichana anaishi vizuri. Amejengewa, amenunuliwa nyumba. But mwanaume anaishi kwa kibanda, analia pale, mzee amekonda, hata ukimwangalia ni kama yuko na ukendi. Yaani amekonda. Ha? Tafadhali vijana wadogo, ukizaa na mtu kama hutatumia condom, enda na P2. Hiyo siku unaenda kumtomba, unaenda na P2, una make sure ukimaliza kumtomba unamwambia kunywa hii dawa. Alafu after that sasa akikuja kukuambia, hata Mungu mwenyewe ata understand. Hapo sasa tuseme amepata mimba, hata Mungu mwenyewe ata understand. Utaambia Mungu mimi nilimpatia P2 ama nilikuwa nimevaa condom. Utaambia Mungu hivyo, Mungu ata understand. But ukienda umtombe hivyo alafu muache, alafu unamwambia ati sijui kunywa dawa. My friend, my friend, nakwambia hiyo mtoto kilio yenye huyo mtoto atalia ama huyo mama yenye atalia itaku affect the whole of your life. Saa hizi babake Vanny analia, maskini ya mwanaume, anaona watoto wake wanakula bata, wasichana wanakula raha. Vanny Blood yani anaendanga, let me tell you, anaendanga vacation Dubai, anaendanga ni kama kutoka hapa kwenda hapa shopping center. Siwezi sema Nairobi cause kwanza mahali niko kwenda Nairobi yani si pesa mingi, but sasa hiyo pesa kama hauna utaenda aje? Yeye Vanny Blood kwenda mahali kama Dubai kukula tu maisha, kufurahia, anaendaga kama kutoka kwenda shopping hapo kwao kushop. Msichana wa watu, mamake aliteseka na wao, eh? Akapiga vibarua, akasweat. Watu wakamwambia, hebu angalia ule mama hata alitupwa na bwanake, hebu angalia venye anateseka na watoto wake. Unajua hivyo watu lazima waongee. Watu kwanza ile time uko na shida, my friend, my friend, ile time uko na shida, nakwambia mpaka marafiki wako, mpaka familia yako wanakuongeanga, wanasema hebu muangalie, ana saizi anateseka. Ha? Sasa huyu ataleaje hao watoto? Maskini ya mama ataleaje? Na hakuna kitu wanakupatia, wanaongea tu, eh? Yani nini, wewe unakuwa ndio unakulanga chakula kwa watu, yani wewe ni kama ni boga, cause story zako lazima ziongelelewe kwa kijiji au maneighbors wako lazima wakuongelee juu uko na shida, ulitupwa. Mwanaume alienda huko akapata bibi mwingine, akapata wasichana wengine wa kutomba, eh? Anatomba huwa anatupa, anaenda anatomba mwingine, anazalisha, anatupa. Saa hizi uko hapo analia. Mzee, tafadhali rest in peace. I'm sorry to say that, but rest in peace. Hakuna vyenye unaweza kuja kuambia watoto wako wakusaidie ili hali hukuwasaidia. Ha?
Lazima usaidie, na kama hutasaidia usiwahi, especially mimi sisemi watoto wakiwa wakubwa, but wakiwa wadogo. Saidia mtoto at least afikishe miaka yake 18. Akifikisha hapo mwachilie, acha aende sasa akaface the world. Why mbona mimi husaidia babangu? Mbona namsaidia? Why I do love him so much and I can do anything for him. Because he have been always there for us. Ha? Yani sina chuki, sina kitu yenye naweza sema babangu alitufanya, alifanya. Ha? He have been there for us. Mtu kama mimi, babangu alikufa, mamangu alikufa nikiwa mdogo. I was in form 3. Tukaachwa tukiwa wengi. We are 9. Na babangu alitutekea very, very good care until today, akiwa peke yake. Good care akiwa peke yangu. Mamangu alikufa. So bona babangu hakutuacha? Bona hakutuacha akaenda huko aka nini kwa wanawake wengine? He took care of us. Wewe unatupa mtoto mmoja, mtoto wawili na huwezi watekea care. Sisi, mimi babangu alituangalia tukiwa 9. 9 of us. He have taken very, very good care of us and we are very, very proud of him. Na mali yako Mungu ambariki because you know he did, yani kitu yenye amefanya si wanaume wengi wanaweza fanya hiyo kitu. Si wengi. I salute him. Nyinyi mnatupa watoto, ati umezalisha mtu mtoto mmoja unamtupa na unasahau. Ile time unasikia mtoto amegraduate, ameenda ng'ambo, ako kwa serikali, amekuwa nini, saa hizo ndio unaruka juu kama shetani. Ati tafadhali, tafadhali, tafadhali watoto wangu, mimi nateseka, nalala kwa kibanda. Kwanza sasa huyu mwanaume kwanza anakuja kuaibisha. Yaani unasikia venye anasema, anakuja kuaibisha. Yeye mwenyewe muangalie. Instead aombe msamaha kwanza. Mwanaume kama huyu anafaa kuja anasema I'm very very sorry watoto wangu. Najua you are in a good position. Mungu aliwabariki. But mimi, kadri mimi najua mimi ni baba yenu. Niliwakosea. Sikuwalea, I didn't take care of you. Tafadhalini nawaomba. Nawaomba. Hiyo ndio kitu. Lakini sikukuja kuanika. Anawaanika wamsaidie na nini? Anawaanika watu wa mtandao, si wataongea leo na kesho. Mimi nimekuja hapa nime create hii video yangu. Nita create hii ya leo na maybe ni create ingine moja. Na hiyo story ishia hapo. Yeye ataendelea tu kuishi kwa kibanda. Watu wa media hakuna kitu watanini. Kwanza wewe ndio unaonekana mjinga. Hata watu wa media wakikuja kukwambia sema hivi, sema hivi, tumia akili. Tumia akili mtu wangu. Watu wa media mtu anakuja anakuhoji tu. Anakuhoji alafu akuache pa. Tumia akili. Kama huyu mwanaume angekuwa mtu mjanja, angesema hii video naomba ifikie watoto wangu. Vanny Blood na Miss Laula. Watoto wangu tafadhalini. Najua vizuri sana niliwatelekeza. Najua vizuri sana I did not take care of you, but you are my blood. Mimi nawaomba mnisaidie, nateseka. Mi ni mgonjwa and I'm sorry, I'm very very sorry to come to you. Ile time niko mgonjwa. Tumia akili mtu wangu, tumia akili ndio usaidike. Lakini sasa kukuja, hebu sikiza venye na wanini, hebu sikizeni hapa tena.
Mimi ndio baba Keveni Brad.
Ati mimi ndio baba Keveni Blood. So what? So what? Where were you? Sikizeni.
Mimi ni mtoto wangu. Nahangaika na wao wanapeleka magari makubwa makubwa.
Shut up. Shut up. Shut up. Na hangaika na wao wanapeleka. So amekuja kuanika. Amekuja kuanika. Alikuwa wapi? Mbona mama Keveni akuji kuongea upuzi kama huo? Hawa wasichana wako na pesa, yani wako na pesa na I love the way hawa wasichana kwanza wanakuanga wameshikana. Hawa wasichana wako hivi. Sioni venye wangetelekeza baba yao kama wao wenyewe wanapendana watoto kwa watoto. Hawangemtelekeza. Babake ndio alikuwa na makosa. Ati wanapeleka magari makubwa. So what? Wanapeleka magari makubwa makubwa. Ulikuwa wapi wakilelewa?
Mama yake amekataa wasinisaidie. Mimi ni mgonjwa.
Mamake amekataa wasinisaidie. Yes. Because you are not there. Ile time walikuwa, hata kama ni mimi, my friend, hata dawa siwezi kubali. Siwezi kubali watoto wangu wanunulie mtu kama huo.
'Cause ile time mamake Laula alikuwa anateseka, alikuwa wapi? Ile time mamake alimtupa, hakufikiria tena venye tunasemanga. Guys, mnasikianga kitu tunasemanga, tunakaa juu ya watoto, tusaidiane juu ya watoto. Hata kama mta separate na mtu, hakuna mtu mwenye anaweza kosa kukubali nini msaada. Maybe mmekosana na mtu, unamwambia tafadhali, okay, tumekosana, but I need to take care of my kids. Nataka nichukue jukumu nisaidie watoto wangu. Saizi angalia, Wasichana magari makubwa wanaendesha nini? Magari makubwa makubwa. You know, I love that. Hebu tumsikie tena.
Nalala kwa kibanda. Mpaka saa hii nalala kwa kibanda. Nina njaa, sijakula.
Mzee, niko na njaa sijakula. Ile time hao watoto wako walikuwa wanalala njaa. Sijui kama walilala, but kama mamake aliwashughulikia, yeye ndio alikuwa pale. Unafikiria huo mwanamke amelia machozi ngapi ndio hao watoto machozi ipi ndio hao watoto wafike mahali wamefika saa hizi? Unafikiria saa hizi ile stress hao watoto, you know, hakuna mtu mwenye anakuanga ametosheleka kwa hii maisha, hata ukiona wako na magari. Maybe kuna time wanasikianga they are depressed, wanatafutanga nani? Wanatafutanga mama yao ndio wanampatia mashida. Naye mamake ana nini na maombi na kuomba, Mungu wangu saidia watoto wangu, watolee depression, wabariki, saidia wanaume wao. Mama anabaki na maombi, mama ana kneel down, mama ana ile kuroll down akiombea watoto wake. But huu mwanaume sasa ndio ashaona wako na magari, ndio huyo ati
Waga sili.
ati akuli.
Naomba tu 20 ya kwenda chooni.
Ati anaomba 20 ya kwenda wapi? Chooni, na hakuli. Kwani hiyo choo inatoka wapi? Kama hakuli, choo inatoka wapi? Si I think mtu mwenye hakuli hata choo haendi. Huyu hata watu wenye walikuwa wanamchukua hii video, ama hata kama ni yeye alijichukua video, lazima muone ako na kasoro hapa. I'm sorry to say that, but mtu mwelevu, if you want au watoto wako ama wakusaidie, alikuwa anakuja kuanika. Sasa anawaanika kwa nini? Anawaanika sasa, atatuanika. Si tutaona tu siku mbili na tutasahau. Tutasahau, yeye ataendelea tu kusumbuka na mashida zake.
Mungu anisaidie.
Okay, akusaidie. Mungu akusaidie mwanaume, kama wewe ulisaidia hao watoto wakiwa wadogo, Mungu atakusaidia. Lakini kama hukuwasaidia, tafadhali mzee, nakuambia kitakuramba, yani kitaendelea kukulamba, mashida zitakupata. I'm sorry, si kusema I'm happy, but you deserve that. Kama uliwaterekeza, you deserve what you are going through. And this, it's a very very good lesson. It's a very very good lesson. Kwa nani? Kwa wanaume wenye wanatupa watoto, and on the other hand, kwa wanawake wenye wanatupa watoto wao. Kuna wengine mtu anazaa, hata wasichana. Mliona Sidi. Sidi alikuwa aonyeshi mtoto wake, asemi hata ako na mtoto. Ile time alianikwa ndio alikuja kusema ako na mtoto. Wenye mnapeleka watoto ushago, mnakuja mnaenda Nairobi, mnaenda Mombasa, mnaenda Kisumu, mnaenda kukula raha, mnasahau watoto wenu. Siku moja mtalia kama huyu mzee. Mzee ni mgonjwa, hakuli, choo tu ndio anaenda. Na anaomba 20 bob ya kwenda kwa choo tu. By the way, kwani choo zinalipangwa 20 bob? Kwani zilipanda? Niliacha zikiwa 10 bob, watu wangu. So guys, that is it. Kindly subscribe to TNC Kenya. Mimi nawapenda sana. Let us continue to learn. Guys, we are here to learn. And we are here pia kusaidia, because we have to make the world a better place. Lazima hii ulimwengu we have to make it a very very better place to live. Because guys, wa mtoto akiwa mdogo kama umezaa, tafadhali saidia huyo mtoto. Na nawachia hapo guys. Much love. See you in the next video. Share my video, like and comment. Na nawapenda sana. Bye bye.